Namba ya karatasi. Hiyo ni ngapi? Mbili. Namba ya kwenye karatasi.
Halo. Mimi nimeshafika hapo. Ulikuwa unasema jezi ya aina gani? Ulikuwa unasema jezi na aina gani? Nimeshafika Vunja Bei. Nyeusi mbona sijui, mbona nyeupe tu na rangi lakini ndio chuma hii ni rangi gani?
Ina kama weusi fulani lakini si
Ile
inakuwa kama weusi fulani.
Wewe mtumie WhatsApp. Fungua.
Una bando.
Kwa Denisi. Denisi. Mbona unipi babu? Maji nyeupe na
Wewe mtumie kwanza niangalie rangi.
Mpenzi mtazamaji wa BVP, leo tuko maeneo ya Lumumba kwenye duka la Vunja Bei baada ya Simba kuzindua jezi yao. Leo tumefika hapa katika duka la Vunja Bei na kushuhudia jezi zikiwa zinanunuliwa kama njugu. Kwa kweli, wapenzi watazamaji, mashabiki wamejitokeza kwa wingi, tena kwa wingi, kwa wingi, mashabiki wa Simba wanaingia na kutoka kuja kuchukua jezi za timu yao ya Simba. Nadhani tupate mashabiki wawili watatu ili tuwahoji, watuelezee jinsi jezi ilivyo na kafurahia vipi kuiona jezi mpya ya Simba. Twende nifuate. Mzee, mambo vipi?
Hey, mambo fresh, hali vipi?
Safi za kwako?
Kwema kabisa, habari zaidi.
Safi, na kuona umeshika jezi ya Simba.
Jezi ya mnyama.
Baada tu ya leo Simba kutangaza jezi yao na umetia timu.
Nimetia timu kwa ajili ya kuichangia timu yangu ya Simba Sports Club.
Sawa sawa. Kwanza sijakutambua majina, unaitwa nani na we ni nani hapa Mwanza?
Naitwa Dutu Bujiku, ni mfanyabiashara ya viatu.
Na biashara ya viatu.
Ndio.
Unaionaje jezi ya Simba?
Jezi ya Simba ni jezi kali sana. Jezi ya kiwango.
Shabiki aione, mtandazie ili ambaye aliyoko mbali baadaye aje afike hapa kwa Vunja Bei, aje achukue jezi original, jezi kali, jezi safi, haina mbwembwe mbwembwe. Yani jezi ukivaa hata kwenda kwenye harusi kwenda kuchukulia mke, yani husumbuliwi Eh?
bila shida. Jezi kali, jezi haina shida, jezi ni kali kweli.
Au sio?
Jezi ya kiwango.
Jezi ya kiwango.
Haina mbwembwe, ni Vunja Bei quality.
Au sio?
Ndio.
Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Hamna noma. Bana, naendelea kukutana na mashabiki mbalimbali humu. Kaka, mambo vipi?
Shwari shehe, poa.
Shwari, unakuwaje?
Fresh ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Dikanio Makoe.
Au sio? Wewe mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapa hapa Mwanza Lumumba kabisa.
Lumumba hii.
Ndio, hii hapa hapa kwa Vunja.
Baada ya Simba tu leo kutangaza jezi unayometia maguu.
Nahisi mimi nitakuwa nilikuwa mtu wa pili au wa tatu shehe wangu.
Mtu wa pili au wa Lakini hujaivaa?
tatu. Ipo, tunatunza zisi nani jasho, tunajua tena. Ila mzigo upo. Na hapa mwingine upo, hizi hapa oda.
Au sio?
Yaani mida ya kazi. Kwa hapa
Unaionaje jezi ya Simba?
nahisi yani kwa Tanzania hamna kumfananisha.
Hamna
Ndio kweli, hakuna kumfananisha. Kwa hii Tanzania ameua mshikaji sana.
sana.
Kama vijana tumemwamini mshikaji.
Hii wanavyosema eti kwamba unaweza ukaenda kulia ubwabwa kweli.
Sio ubwabwa tu, yaani unaweza ukakaa na baba mkwe mkafanye mpaka unaingia naye ofisini.
Sio wale walio
Achana na wale wana jezi wale, jezi imejaa watu na ni jezi ile. Pale hamna jezi. Huu ndo uzi.
Uzi.
Huu ndo uzi.
Nimeukubali.
Pamoja kabisa.
Nimeukubali.
Au ni
Mpenzi mtazamaji, tazama uzi wa Simba. Hii ni nyingine baada ile nyekundu, sasa hii ni nyeupe. Tunaendelea kwenda tunatafuta jezi. Ziko aina ngapi?
aina ya hapa ni aina tatu zilizofika.
Ziko aina tatu.
Tatu za jezi ndizo zilizofika.
Wewe umechagua rangi gani?
Mnyama.
Chukua mnyama.
Mnyama.
Kweli mnyama.
Ni mnyama kabisa huyu.
Kweli mnyama.
Mnyama kabisa.
Asante sana kaka.
Tuko pamoja kiongozi.
Au sio?
Poa poa.
Asante sana. Sogea kabisa. Sogea huku, sogea huku. Mambo vipi?
Shwari mwanangu, nakwaje?
Safi, unaitwa nani?
Fresh, naitwa Omari.
Omari nani?
Swaiba, Swaiba, aka Swaiba.
Mkazi wa wapi?
Buhongwa, Mwanza.
Buhongwa. Wewe umejuaje kutoka Buhongwa tu, yani baada ya tu kutangazwa tu?
Chapu kidogo baba, si unajua si ndio mabingwa?
Au sio? Kweli mabingwa. Unaionaje hii?
Hii ndogo. Jezi kali. Huwezi kufananisha na jezi yote timu yote Tanzania.
Sasa.
Labda ufananishe na timu za Ulaya.
Au sio?
Tanzania hamna kufananisha.
Lakini mbona naona kama jezi inakubana hii?
Inanibana, nachukua nyingine.
Au sio? Hem, chukua nyingine tuone sasa, ambayo yani tuone sasa umevaa umependeza.
Haya, poa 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 poa.
Bwana mpenzi mtazamaji, tunataka tuone alivyopendeza huyu jamaa. Yaani leo hata walioko kule, wewe uko wapi mpenzi mtazamaji wa wewe Mtanzania ulioko huko, wai hapa Vunja Bei uje uchukue jezi yako mpya kabisa, yani mpya, yani leo hii tu ndio imeachiwa na inagombaniwa kama njugu, kila mmoja anaitaka.
Hata uzo lake lazima ununue.
Lazima ununue.
Kama una hela lazima ukope.
Eti nimesikia sirisiri kwa watu, lakini eti wanasema hii jezi tu ukienda ukweni, hata kama ulikuwa umechukiwa, mke wako anarudisha.
Kwani uone?
Mke wako anarudi basi. Ni kweli?
Lazima, lazima.
Kwa jinsi ulivyopendeza.
Hata kama umegombana na mpenzi wako ukienda umevaa hivi na kuwao.
Anarudi fast.
Si unaona wewe mwenyewe.
Bwana, tunaendelea, tuko kwenye duka la Vunja Bei. Hapa watu ni mpishano. Huyu anaingilia huku, huyu anatokea huku. Kisa tu ni kuchukua jezi ya Simba leo hii aonekane na yeye ni mwana wa Msimbazi, yani piwa kang'aa.
Bro, jezi zingine zile pale, jezi zingine zile mnapita jamani, jezi zingine zile.
Bwana mpenzi mtazamaji wa BVP, tuko katika duka la Vunja Bei katika mtaa huu wa Lumumba. Nakutana na mashabiki mbalimbali wa Simba wakiwa wanaingia humu kutafuta jezi au kununua jezi. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa isa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Melikiadi Thomas.
Milkiadi, unakaa wapi?
Nipo Kilimahewa Big Bite.
Kilimahewa Big Bite. Kaka, umekuja hapa kufanya nini?
Kutafuta jezi ya Simba.
Mbona huna jezi?
Simba bado foleni. Lazima nichukue.
Lakini nimekuona muda mrefu.
Ndo nafika saizi. Ndo nafika saizi, ndo nafika.
Sio kwamba unanidanganya.
Hapana.
Jezi ya Simba umeionaje?
Sijai kuona toka nianze kuiona Simba. Hii ni jezi bora toka nianze kuiona Simba mimi. Tangu nianze kuishabikia Simba, sijai kuona jezi bora kama hii.
Jezi bora, jezi tamu.
Sana. Vunja Bei wametisha.
Unachukua mke bila kuuliza. Hatari.
Hatari hatari.
Eh bana, ingia ndani ukachukua jezi.
Asante asante.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Dada, mbona umesimama hapa?
Nimekuja kuchukua jezi.
Umekuja?
Kuchukua jezi ya Simba.
Umekuja kuchukua jezi ya Simba.
Ya.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Sana.
Sana.
Ndio.
Unaitwa nani na unakaa wapi?
Naitwa Irene, nakaa Nyegezi Kona. Wewe kuchukua jezi ya Simba, jezi ni nzuri sana.
Jezi imetangazwa leo hii na umeshafika.
Sana kabisa.
Hutaki kuchelewa.
Sichelewi.
Kwani jezi ya Simba unaionaje?
Ni nzuri sana kuliko jezi zote.
Eh?
Kali.
Eh?
Jezi kali.
Jezi kali.
Sana.
Kwamba ukimwona tu mwanaume amevaa jezi ya Simba wewe haraka tu hata yani asihangaike hata kuongea maneno.
Kabisa, kabisa.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, huyu dada yani akiona tu mshabiki wa Simba kavaa jezi asiongee maneno mengi, yani kuvuta mkono. Kaka mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Oscar Wilson Magoli.
Unatokea wapi?
Tokea Mwanza.
Mwanza sehemu gani? Mwanza kubwa hii.
Mwanza sehemu Mabatini stand pale.
Mabatini stand.
Yeah.
Yaani baada ya kusikia tu jezi ya Simba imetangazwa tu leo, fasta umetua.
Fast kabisa na nimeuzia mtandaoni sana yani.
Shilingi ngapi umenunua?
35.
35.
Yeah.
Yaani bei halali kabisa.
Bei halali ya kampuni hiyo.
Au sio?
Hakuna mtu kuibiwa hapa.
Eh bana, unaionaje jezi ya Simba?
Eh. Ah, iko poa nani? Iko mwake yani.
Iko mwake.
Nimeielewa.
Eh bana, nenda kawaringishie.
Haina noma baba. Ngoja ninapita nayo yani nanyoka nayo hapa barabarani na baskeli yangu nakinukisha.
Au sio? Au sio?
Poa mwanangu.
Ulikuwa umekichanga muda mrefu nini?
Ah, muda mrefu sana yani imebidi nitoe chapu chapu hela account pale ije nichukue jezi mwanangu.
Yaani ulikuwa umeiandaa hata kama ulikuwa yani unapata shida yani unasema hii.
Yaani nilikuwa napata shida sana, jezi inatoka lini?
Lakini hela haitoki.
Hela itoke, yani nimeibana yani kinoma yani.
Ili tu ikishatangazwa.
Ikitoka tu ni wa kwanza kuibuka nao mtaani kwangu yani.
Eh bana, hongera sana. Au sio?
Poa poa mwanangu.
Walete wana.
Haina noma.
Au sio? Poa poa.
Aise.
Bado naendelea kukutana na wataka wadada na wataka wadada. Eh bana, nimekutana na dada mmoja hapa mrembo amesimama. Yaani yeye naona hadi mate anamdondoka hivi. Dada, mambo?
Safi, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Rahma, unatokea wapi?
Natokea Nyegezi.
Unatokea Nyegezi. Wewe umetumia muda gani baada ya jezi kutangazwa kufika hapa?
Mimi sijaja kwa masuala ya jezi na mambo binafsi.
Ah, wewe hujaja kwenye masuala ya jezi na mambo yako binafsi.
Yeah.
Lakini wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Eh?
Yanga.
Wewe mwananchi.
Yes.
Angalia jezi ya Simba ilivyopendeza, mimi naifikia ile.
Ah, kwetu pia inapendeza.
Wewe je, umeiona jezi ya Simba?
Pia. Nimeiona lakini haifikii yetu.
Ah, yenyewe ya kwenu ile na mawatu watu sana, ni makorokoro ovyo ovyo. Hebu angalia jezi
Nimeiona lakini ni nzuri ya kwetu pia.
ya kwenu ni nzuri.
Yeah.
Wewe umeingia tu na mambo mengine eh? Hujaja kuchukua jezi au unanidanganya?
Hapana. Hapana, na mambo mengine pasi.
Haya, eh bana, huyu ni mwananchi amejitoa mwanga yani, au sio? Amejitoa mwanga yeye, yeye kasema mbele ya mashabiki wa Simba hapa, yeye ni mwananchi. Unaona? Lakini amesema yeye jezi yao ni nzuri, nimemwambia uone jezi kitu kile pale. Anasema oh, jezi ya Simba ni ya kawaida, lakini kitu ni hicho hapo kimetoka. Eh bana, Simba wametoa jezi kali, jezi tamu, si mchezo. Eh bana, tukutane msimu huu.
Ushachukua mzigo wa kutosha.
Au sio? Huyu jamaa kaamua kuvuna. Maanake sio kuchukua, kaamua kuvuna jezi karibia ya 10 hizi.
Mzigo
Eh?
mzigo wa familia anaipenda klabu.
Kaka, una familia nini? Au sio?
Lazima tuchangie mapato.
Au sio?
Kijana mwenzetu Fred Vunjabei atuletea kiu tunachokihitaji wananchi.
Au sio?
Tunachokihitaji ndio hicho anachotuletea.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema kazi zote wape vijana.
Kaka lakini ungeenda umependeza.
Haina shida.
Toa hamasa, si moja tu,
Usiogope.
Angependeza kama hivi, uongo.
ungeenda umependeza kama huyu.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Yaani unapendeza.
Wewe nenda umependeza kama huyu.
Yaani unapendeza
Bana
Usiogope, brother,
hatari.
tupia.
usiogope.
Tupia moja bana.
Usiogope brother, sisi tuko vizuri.
Tupia moja uende umependeza.
Umeona?
Mimi na mzigo wa kutosha, nashuka chini kuja kuchukua nyingine,
Brother.
International level nyingine.
nitakuja nipendeze. Niko vizuri bwana.
Mzee anasema anarudia nyingine. Hii hapa.
Hatari. Eh bana, au sio? Kaka, mambo vipi?
Original, Safi mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mayala Bariadi, nimekuja Mwanza kuchukua jezi.
Maya. Umetoka Bariadi.
Bariadi Simiyu kuchukua jezi ya Simba kwa muda mwafaka.
Em kwanza tuelezee kwa sababu ambao hawapafahamu Bariadi, kutoka hapa mpaka Bariadi kuna kilomita ngapi?
Ni nyingi sana.
Eh?
Yaani nyingi mno, karibia 200 na mkoa Simiyu.
Leo
Natoka Simiyu kuja Mwanza kuchukua jezi Vunja Bei International.
na umechukua jezi.
Hii hapa mnyama the best jezi.
Jezi kali, jezi. Sasa
Sio zile jezi zao zenye Michoro michoro na mabarabara.
Waambie
Hii hapa jezi.
sasa sikia.
Mtaalamu wa kudesign Vunja Bei mwenyewe.
Waambie watu wa Bariadi. Waambie watu wa Bariadi. Sawa, waambie watu wa Bariadi wanaokutazama sasa hivi. Kiruga, waambie Kiruga.
Bariadi, Bagosha, Banike na Bakema. Mkae tayari, Vunja Bei anakuja, analeta mzigo. Andaa pesa yako, chukua jezi ya viwango. Tukajaze taifa. Kama kawa tarehe 19 ndege inaondoka hapa Friday. Jeti za marehemu mzee baba Magufuli, tunapanda tunaingia Dar es Salaam, tunajaza uwanja kama kawa. Simba nguvu moja yani, kama kawa.
Bwana, wasalimie Bariadi.
Hamna shida.
Au sio? Ndio tabu.
Tuko kule na Kafulila mzee baba.
Au sio?
Tunashuka kwa Kafulila lakini tarehe yenyewe tunaingia Dar es Salaam.
Hamna noma. Shukrani sana. Dada, mambo?
Safi.
Mzima? Dada samani, sogea hapa dada yangu mrembo.
Subiri hapo kwanza.
Eh?
Subiri hapo.
Dada unaitwa nani?
Doris Buzuruga.
Doris, unatoka wapi? Hapo umekuja kufanyaje?
Nimekuja kununua t-shirt ya Simba.
T-shirt?
Za Simba jezi.
Au sio?
Eh.
Wewe ni mwana Simba?
Eh.
Wewe ni mwana Simba?
Eh, mwana Simba.
OG.
OG.
Eh?
Eh.
Ah, sawa. Mimi nakusubiri hapa. Mimi sitoki mpaka utoke humo ndani. Nione kweli umechukua jezi. Yaani sina la kusema kwa sababu watu nyomi wamejaa ndani na yani wengine ndio wanatoka huko wanapanda kuja kuchukua jezi. Eh bana, tukutane mara nyingine tena. Tukutane siku nyingine. Asante sana. Ciao.